Chai ya Hyderabad. Sasa ninaenda kukutana na gari lile mwendo kasi. Hapa ni Ruwi guys, hapa ni Ruwi. Huku Ruwi ndio kuna wizara za kazi nyingi huku, na wizara ya kazi iko eti wizara za kazi au wizara ziko nyingi huku, na ukisikia makanisa yako huku. Mimi nimetokea huku, makanisa huku. Okay guys. Hey, mimi sijapotea hapa. Sijapotea. Okay. Chakubanga yule, Chakubanga wa India. So guys, leo nataka niwashirikishe neno moja. Kwanza kabisa habari zenu, mnaendeleaje? Bila shaka mko salama kabisa. Nami namshukuru Mungu, sauti inatoka vizuri leo kwa sababu nimekula chakula cha Hyderabad cha India. Jamani, chai ya asubuhi na pilipili. Sio chai lakini nimekula puri au lola. Mimi nimeomba lola, wenyewe wamenipa puri. Zinafanana lakini taste tofauti. Lola zinakuwa na sukari, puri hazina sukari naona hawa za kwao. Okay? Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Hivi ndivyo ninavyoonekana kwa kunijalia uzima na nafasi tena ya kuishi. Ninamshukuru Mungu kwa kweli. Bila yeye nisingeweza kuiona siku hii ya leo. Natumaini ndugu yangu unaendelea vizuri, na kama kuna lolote ambalo unapitia, yuko Mungu ambaye ni mwaminifu siku zote. Pamoja na yote ambayo tunapitia, Mungu ni mwaminifu siku zote. Hata tunavyotenda uovu mkubwa, bado Mungu ni mwaminifu na anatupaga nafasi siku zote ya kurekebisha, ya kutengeneza. Sisi hatujawa waaminifu. Kitabu cha Mwanzo kinasema kule mwishoni kabisa, sura ya 50 kule, Yusufu alivyofanyiwa vibaya na kaka zake, walimtumbukiza kwenye shimo, baadaye akauzwa na kwa kina Ishmaeli, lakini hawakujua kwamba Mungu alikusudia mazuri sana kwa Yusufu. Alikusudia mema, lakini wao walikusudia mabaya. Na ndiyo kauli ya Mungu. Siku zote yeye amekusudia mema, lakini sisi wanadamu tunakusudia mabaya. Okay? Hebu fikiria ndugu zake Yusufu walivyomtupa, walijua wamemwangamiza, lakini Mungu alikuwa na mpango naye. Mwisho wa siku alikuja kuwa msimamizi wa nyumba ya Potifa. Nyumba ya Farao, alikuwa msimamizi, waziri mkuu, na ndugu zake wakaja kuwa wanaomba chakula mara ya mwisho walivyokuwa wamezidiwa, hawana kitu. Yusufu ndiye aliyewapa chakula, aliwauzia chakula, lakini hakuwauzia, ni kama aliwapa chakula bure kwa sababu ni ndugu zake. Kwa hiyo kama yani Yusufu ni kama mfano wa Mungu. Kama mfano wa Mungu. Hebu fikiria walivyomfanya. Walitegemea labda ndugu zake angewalipiza vibaya, lakini hakulipiza vibaya. Na kuto kulipiza kwake vibaya kwa sababu moyo wake ulikuwa umenyooka msafi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu alimtendea mema. Ujumbe wangu ni kwamba hata kama mtu anakutendea mabaya, hata kama mtu amekusudia mabaya kwako, lakini wewe tambua Mungu amekusudia mazuri, na wewe usikusudie mabaya ili upate baraka za Mungu. Okay guys, chochote unachokipitia muamini Mungu, utashinda. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Siku zote mimi nasema hivi. Hivi ninakwenda nisije nikapotea mna. Naenda huku. Ona hapa kibao. Inaonekana? Kinasema Al Seeb, Nizwa, Matra, Muscat. Yaani hiki kibao hapa nilipo, huku ni Nizwa na Seeb. Huku ni Matra, Muscat. Kulia kwangu, okay? Hiyo ndo location. So guys, mimi nataka kusisitiza kwamba mtu akikusudia mabaya wewe usimkusudie mabaya. Kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kulipa ni Mungu.
Hata bosi wako anakufanyia vitu vya ajabu, usimlipe mabaya kwa sababu Mungu ndiye atakayelipa. Wewe ukilipa mabaya manake unafanya kazi ya Mungu. Sio kazi yako kumlipa mtu mabaya. Sio kazi yako kumrudishia mtu ubaya. Mungu yeye anajua jinsi ya kumwadhibu mtu. Jamani, huku anatupaga magodoro. Ukipanga nyumba hauna haja ya kununua godoro na vitu kama meza nini, unakutaga kwenye mazubala hivi unaokota, okay? So ujumbe wangu mimi kwa leo ni huo, kwa sababu hapa naenda kanisani. Leo ni Ijumaa tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa 7. Bado siku tatu naenda kuwa na birthday. Jamani, mniwish birthday. Nimewasaidia wengi na mnitumie hata ka voucher na account number nitaweka. Atakayetaka kunitumia chochote atanitumia. Nimebanja. Okay? Nakaribia kufika. Kwa hiyo ndugu zangu, nawatakieni kila laheri, tutende mema, haijalishi unaumizwa kiasi gani. Yaani unajua Mungu anavyokupitisha kwenye maumivu, anakutengenezea kitu kizuri sana. Anakuamini utashinda. Okay? Huwezi kukwepa majaribu, yatakuja tu. Tumwamini Mungu na tuwe waaminifu katika majaribu yetu ndugu zangu. Okay guys? Nyumba za yaani huku ni naona ni mji wa zamani sana. Naona nyumba zao za ajabu kweli. Okay guys? Nyumba yangu sijui wapi nayoenda. Alafu huku kuna milima sana huku. Unaona? Hata hapa hizi nyumba zimezungukwa na milima. Unaona kule? Kuna milima kabisa. Kabisa kabisa. Okay guys, hebu nijifotoe. Mungu anawapenda sana. Haijalishi mtu anakuchukia kiasi gani, lakini Mungu anakupenda na anakuwazia mema siku zote. Pamoja na yote unayopitia, lakini Mungu anakulinda kama mboni ya jicho. Tambua hilo. Kwa hiyo tumwamini Mungu, tumuheshimu Mungu. Haijalishi. Haijalishi na wale ambao wanatufanyia mabaya tuwaombee. Ndivyo Mungu alivyosema tuwaombee. Hatuwezi kulipisha ubaya kwa ubaya. Mtu akikufanyia mabaya unamfanyia mema. Kibinadamu ni ngumu, lakini ukimwamini Mungu, ukiwa na nguvu ya Mungu inawezekana. Okay? Kwa walokole waliookoka ni rahisi kwa sababu unakuwa na roho wa Mungu ndani anakusaidia. Kibinadamu huwezi, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Jamani, Mungu anatupenda wote. Kwa hiyo haina haja hata kumchukia yule anayekufanyia ubaya, usimchukie. Mungu anatupenda wote. Amini hivyo. Mbona mlango kama umefungwa? Ujumbe wangu ndio huo ndugu zangu. For wale ambao hawajui Kizungu, Kiswahili, nasema hivi, those who are reading Bible, if you know the story of Yusuf. Jamani, chekini milima. Yaani huo mlima una mawe. Huo una mawe huo mlima. Those who are reading Bible, you know the story of Yusuf. Do you know it? When Yusuf's brother and relative, they tried to kill him and they couldn't kill him, they throw him in the pit. My view. They throw him on the pit, and when the Ishmaeli's business people, when they were passing, they sold him to them. And they didn't know that when his relative thought of doing bad, evil things to him, but himself, he never thought of doing bad or revenging to him. Okay? And that is how God always think of us. When we think of evil, we think of bad things. God always think of us in a good way. He never intend to do bad things to us. He never want us to suffer, okay? No matter what. When we are unfaithful, God is always faithful, okay? God is always faithful, no matter what we are doing. So, if someone is doing bad things to you, never revenge, because the one who's going to do that is God. So don't do God's work. Let God do his work. You understand?
I'm talking to my fellow Shagalas. No matter how much your boss hurts you or even your relative, anyone hurts you around you, do not think of revenging. Do not think of bad things. Pray for them and let God help you. For those who are born again and have received Jesus and they follow what Jesus says, if someone does something bad to you, you cannot revenge. You have to pray for them. And if you have this Holy Spirit, it's easy to go through those painful. Okay? But if you don't have Holy Spirit, it's hard. That's what we believe in Catholic, sorry, in Christians, not Catholic. In Christian, those who follow Jesus. Okay? If you have Holy Spirit in you, He will help you to go through no matter heavy moments you will have, you will face. Without that, you can't. It's very hard. That's why when some people hurts us, we have to do back the bad things. We have to revenge to them because we don't have Holy Spirit. We don't have that God is spirit. If we have God's spirit, we can never ever revenge back. Okay? So let God do his work. Don't do God's work. That's what I'm telling. And this is my message to you all who are going through, anyone who's hurting you, think of what I have told you. Okay? No matter what you go through, have faith in God. Be faithful. Because we are never faithful. We always wrong God. But remember that God is always faithful to us. So this is my message to you today. And here in Ruwi, going to church, I wanted to share this. Maybe it can help someone. Okay? And if you want to get more encouragement words, you can read Bible, guys. It will help you. For those who are in Gulf and you are Christians, I'm not talking about denominations here. I'm talking those who are following Jesus. You believe in Bible, read this Bible, read the word of God. It will help you. It will give you strength no matter what you go through. Okay, guys? And this is it today. What is that there? So this is it today, guys. I wanted to give you. Don't give up. Look upon God. God is so faithful and waiting for you. For whatever you go through, you have to tell him. Thank you for watching. I hope to see you soon next, after a few days, hopefully. This is me, Mama Servant of God, Happy Kapinga. Asante kwa kuangalia, kulike, share, subscribe. Tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Mama Mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa Jangwani kwenye joto kali. Leo ni degrees 42. Ni mimi Happy Housekeeper. Thank you so much guys for your support. Thank you guys. Asante kwa support yako. Channel inakuwa sana sana. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki. Nimefika hapa mbona sioni? Naona geti limefungwa, hebu nijaribu kufungua. Na sina data. Okay guys, God loves you so much no matter what you go through. Oh Lord, is this open? It's same place. I think it's closed. Guys, I will wait for a little bit because it's closed. As I am waiting, I will sit and drink my juice. Ninavyowasubiria nakula juice yangu kidogo. Afu hawa, mbona juice haina mrija? Hii ni maajabu. Hebu niweke hapa. Yabe, my phone. This phone has suffered so much. Yaani hii phone imeanguka, hii phone na haipasuki. Siku nikipata simu nyingine naona itakuwa kachara. Jamani, this is my drink. I don't know if these people are sleeping or natoboaje? Ah, kuna pen. It's very hot.
At 10:30. In case you are wondering which church I am I worshiping, it is called CFC,